Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaye mzee wetu, shekhe wetu, naibu mudiri wetu, tunaye katibu wetu wa TAMTA, tunao walimu wetu wa madarasa Tushamsia, na wapo wanafunzi wenzangu wa madarasa Tushamsia, tunao wazee wetu, tunao mama zetu. Nimetajwa nisimame katika hadhara hii tukufu, hadhara kubwa, hadhara ambayo ni ya mashekhe zangu, walimu wangu, ndio wasemaji, na sisi tukasikiliza tukajifunza. Yote haya najua ni mapenzi ya Uislamu, na hasa hasa ndugu yangu, jamaa yangu Uthmani, tuko naye tunakaa vizuri. Sasa naniona ninafundisha fundisha kule mambo ya alifu na risalatani, akajua na mimi naweza kusimama katika hadhara kama hii, lakini kwa uhalisia ni ngumu mbele ya naibu wangu, mbele ya walimu wangu kusema maneno nikaeleweka. Ndio maana wakati napita kwa naibu, nimemuuliza naibu, naenda sema nini mimi sasa? Akasema nenda kasema lolote. Naye akanitia mtihani, akaniamrisha niweze kusema lolote mbele yake. Hii ni amri. Sana sisi kufuata amri ni wajibu. Labda niseme aya moja alafu nirudi chini, kwa sababu ya kusemwa yamesemwa, ya kuelekezwa yameelekezwa. Tuko hapa kama ustazi wetu wakati wa Ijumaa, Ustazi Hamidi alituelekeza kwamba tuko hapa kwa mambo ambayo yamepandana, mambo mawili. Tunasherehekea ilmu na tunamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekaa hapa wakati huu mgumu, baridi kali, lakini yote hayo ni kwa mapenzi ya kumfurahikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukuamini kwamba tunapata faida na tunapata thawabu kwa ajili ya kesho akhera. Tumehimizwa na tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu kufanya subira tukishaelewa katika jambo ambalo tunalifanya basi litatunufaisha hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabr, enyi ambao wameamini takeni msaada kwa ajili ya mambo ya hapa duniani na akhera kwa kufanya subira. Kwa hiyo hapa tuko katika kutaka msaada wa kusaidiwa hapa duniani na akhera. Tufanye subira katika mambo ya toa kama haya, na Mwenyezi Mungu ametuelekeza na akaongeza pia tufanye subira waswala, na kwa swala, inna Allaha ma'as sabirin. Sasa tunataka msaada kwa mambo haya ili tuelekee akhera. Labda mimi nihimize hapa kwenye swala, kwa sababu watu wengi, wasomi wengi, waumini wengi, Waislamu wengi tuna kawaida ya kupuuza swala, na swala ambayo ni jambo kubwa tumeletewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunamfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tujaribu kuyafuata yale ambayo ametuelekeza na yale ambayo ametuletea. Na ndio Uislamu tulielekezwa wakati wa swala pale Ijumaa kwamba ukiulizwa swali Uislamu ni nini haraka haraka, basi jawabu inayokuja katika vitabu vyetu kama tulivyoelezwa ni kunyenyekea na kuyafuata yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassala inna Allaha ma'as sabirin. Angalia swala hapa imeletwa peke yake na imepekeshwa hapa kwa kuangalia ule ukubwa wake na ule utukufu wake. Na mwalimu wetu, shekhi wetu Al-Makuhuli anasema, ala fi salati alkhair wal fadl ajma lianna biha alarqaba lillahi takhdha wa awwal fardhi kana min fardhi dinina wa akhir ma yabqa idhi ad-din yurfau faman kama lisalati faman kama litakbiri la kathu rahma wa kana kababi maulahu yaqra. Angalia, na shekhe wetu huyu anatuambia tujitahidi kufanya kuswali, kwa sababu swala ndiko kwenye kheri, swala ndiko kwenye fadhila zote, kwa sababu hakuna mja, hakuna mtu mahali ambapo anajinyenyekeza akaenda akasujudu akaenda akaijinama, ni kwenye swala. Na ile swala ndiyo fardhi ya kwanza katika fardhi za dini yetu, alafu na ndiyo itakayobaki wakati dini hii itakuwa imeondoka. Sasa yoyote atakayesimama katika swala, katika takbira ile, basi inakutana na yeye rahma, na anakuwa ni kama mtu, ni kama mja aliyesimama katika mlango wa Mwenyezi Mungu, anagonga, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie kitu kadhaa, ewe Mwenyezi Mungu nipe kitu kadhaa, ewe Mwenyezi Mungu niondolee kitu kadhaa. Ni katika swala. Kwa hiyo wasia wangu kwa wanafunzi wenzangu, kwa ndugu zangu, halahala katika dini ya Kiislamu, basi tumfurahikie Mtume, tuifurahikie elimu na tufanye subira katika mambo ya ibadati, mojawapo ikiwa ni swala. Nimwombe Mwenyezi Mungu atusaidie na atuongoze katika kufanya ibada zote hususan ibada ya swala. Kwa haya machache, yuko mzee wetu hapa, mahali nilipokosea ataniongoza. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wal afwa minkum.